نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فان احسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدعة والنار. أيها الأحبة، يقول الله تعالى في محكم كتابه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ndugu zangu Waislamu, katika siku tukufu leo, katika khutba hii, ndugu zangu Waislamu, nitapendelea kugusia nguzo ya tatu katika nguzo tano za Uislamu. Nitagusia nguzo ya tatu, nitazungukia nguzo ya tatu katika nguzo tano za Uislamu ambazo zimeubeba Uislamu, ambazo Uislamu unasimamia. Ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa nimechukulia nguzo hii kwa kutazama hali ya matajiri wa Kiislamu leo, kwa kutazama hali ya Waislamu wenye mzunguko wa kipesa, kwa kutazama hali ya Waislamu wenye mzunguko wa kimaisha bora katika jamii, nimegundua ndugu zangu Waislamu ya kwamba watu wengi hawaitoi zakatul mal. Watu wengi sheria hii hawaiangalii tena. Watu wengi sheria hii wameiweka nyuma ya migongo yao. Watu wengi sheria hii wameipuuza, na ni nguzo muhimu ndugu zangu Waislamu, kwa sababu Uislamu hauwezi kuboreka pasina kuwa mali, kwa sababu Waislamu hali zao haziwezi kutengamaa pasina kuhudumiwa, pasina kuwepo uwezo wa mali. Na katika hikma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwapa wengi katika neema zake, baada ya kuwapa wengi katika fadhila zake, alionelea kwamba Uislamu usimamie kwenye nguzo ya tatu ambayo itaendesha Uislamu na Waislamu, ambayo itahudumia Uislamu na Waislamu. Sasa katika mtazamo wangu kwa muda mrefu, ndugu zangu Waislamu, nimekuta kwamba Waislamu wengi hawaitoi zakatul mal. Waislamu wengi hawaitoi zakatul mal, na hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni amri ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nguzo tano Uislamu umesimamia, akiwa nazo Muislamu ni Muislamu amekamilika kikweli kweli.
Muislamu hatakikani aibague nguzo hata moja, kwa maana achague ile ambayo inakwenda sambamba na matamanio yake na iache ile ambayo haiendi sambamba na matamanio yake. Muislamu aitekeleze nguzo moja hadi moja hadi moja mpaka akamilishe nguzo tano. Kwa kwamba Muislamu au ya kwamba Muislamu akikosa nguzo moja katika nguzo tano au akiipoteza nguzo moja katika nguzo tano na ana uwezo wa kuitekeleza nguzo moja baada ya moja, ni kwamba Uislamu wake haukukamilika, bali huyu ana hatari ya kutoka hata ndani ya Uislamu. Huyu ana hatari ya kutoka hata ndani ya Uislamu, kitu ambacho leo zakatul mali kimekuwa ni gharama kwa Waislamu wengi, na wana uwezo wa kuitekeleza nguzo hii kama alivyopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kama alivyopanga mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo utapata Muislamu waweza kumuuliza ukamjadili kuhusikana na nguzo tano za Uislamu, ikaleta shida, ikawa matatizo. Ndugu zangu Waislamu, wallahi, labda mwingine atakwambia sijui nguzo za Uislamu ni 15, kuna yule atakwambia 18, kuna yule atakwambia basi Muislamu na amezaliwa Muislamu, amekuwa hali ya kuwa ni Muislamu, labda anafikia katika uzee hali ya kuwa ni Muislamu, lakini wallahi unamjadili kuhusu nguzo tano hazijui, hazielewi, hazifahamu. Kwa pasenti 99 leo Waislamu, hususan katika mji wa Bujumbura, hususan katika mji wa Bujumbura mpaka Burundi nzima, Waislamu imekuwa ni gharama kuitekeleza hii nguzo ya tatu ambayo ni muhimu sana katika Uislamu. Uislamu unaendaje pasina kuwepo zakatul mal? Waislamu wanapataje maendeleo pasina kuwepo zakatul mal? Ndugu zangu Waislamu, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama anamtuma Muadhi bin Jabal ila al-Yaman, alimwambia ya Muadh, innaka ta'ti qauma ahla kitab falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadati alla ilaha illa Allah fa inhum ata'uka lidhalika fa'alimuhum anna Allah aftarada alayhim khamsa salawatin fil yawmi wal layla fa inhum ata'uka lidhalik fa'alimuhum anna Allah aftarada alayhim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ila fuqaraihim fa inhum ata'uka lidhalika fa iyyaka wa karaima amwalihim wattaqi da'wata almadhlum fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab. Wakati Mtume anamtuma Muadhi kwenda Yemen, wakati watu wa Yemen wakati huyo walikuwa wengi wao ni manaswara, wengi wao walikuwa ni manaswara. Mtume anamwandaa Muadhi aende Yemen kuwalingania hawa watu. Kitu cha kwanza Mtume alimwambia Muadhi, hakika wewe elewa ya kwamba unakwenda Yemen kuwalingania watu wa kitabu ambao ni manaswara. Mtume akamwambia falyakun awwala ma tad'uhum ilai, jambo la kwanza ambalo wewe utaanza kuwalingania watu wa Yemen ambao ni watu wa kitabu, shahadati alla ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Waeleweshe, wafunze, wafahamishe kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake subhanahu wa ta'ala. Hana mshirika katika ufalme wake, hana mshirika katika kuabudiwa kwake, na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mja wake na ni mtume wake. Wafunze hivyo wewe Muadhi utapokuwa umefika katika nchi ya Yemen. Na hili ni jambo muhimu. Mtu mwingine unasikia anakwambia hiyo ni kazi ya mashehe na maimamu. La, hapana. Hii ni kazi ya kila Muislamu kulingania Mungu mmoja na mtume ni mja wa Allah na ni mtume wake. Ni kazi ya kila Muislamu.
Ni kazi ya kila Muislamu, ni shughuli ya kila Muislamu. Leo utampata mtu anaishi na mtu ambaye sio Muislamu katika nyumba yake, na mtu ambaye sio Muislamu jirani yake, anakwambia kila mtu na dini yake atajijua. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati alimtuma Ali ibni Abi Talib katika mji wa Tabuk, asimamie kikosi kwenda kupigana vita katika mji wa Tabuk, alimwambia Ali, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am. Ewe Ali, unakwenda kupigana vita, unaongoza kikosi cha kupigana vita katika Uislamu, kupigana jihadi katika Uislamu. Akamwambia, ikiwa kwamba utabahatikiwa ukamwongoza mtu mmoja mmoja tu katika Uislamu, akaingia Uislamu kupitia mikono yako wewe Ali, khairul laka min humuri naam, itakuwa ni kheri kwako zaidi kuliko kumiliki, kuliko kumtunza ngamia mwekundu. Wakati ngamia mwekundu, wakati huyo zama za Mtume na maswahaba, ndiye ilikuwa ni kitu cha thamani kabisa. Chukulia wakati wetu huyu, umiliki gari yoyote ambayo unaijua ya thamani ya mwisho. Katika gari unazozijua za thamani ya mwisho kubwa ulimwenguni, uimiliki wewe. Au tuseme twende mbali zaidi, kumiliki ndege. Ndio ilikuwa hali wakati huyu. Sasa leo Muislamu anachukulia jambo la kulingania katika dini kwamba halimuhusu, ni jambo la mashehe, ni jambo la maimamu na kadhalika. La, la, unapomlingania ndugu yako ukamtoa kwenye ukafiri, ukamtoa kwenye upagani, ukamtoa kwenye ushirikina, ukabahatikiwa kumleta katika Uislamu, wallahi ni kama umemuopoa kutoka katika moto ukamweka katika pepo, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo huyu ni umuhimu, ni juhudi ya kila mmoja wetu kuifanya kazi hii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana. Ukamtoa mtu kwenye ukafiri, upagani, ushirikina, ukamuweka kwenye Uislamu, wallahi wewe una thamani kubwa mbele ya Allah. Wewe una malipo makubwa mbele ya Allah zaidi ya kumiliki gari yoyote yenye thamani kwa sasa ulimwenguni, zaidi ya kumiliki hata ndege, ndugu yangu Muislamu, kwa sababu Allah anasema inna ad-dina inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Hakika dini anayoijua Allah ni Uislamu, dini inayotambulika kwa Allah ni Uislamu, na yule atakayeitafuta dini kinyume na Uislamu hatokubaliwa yeye na dini yake, na siku ya Kiyama atakuwa katika watu wa hasara, walioipata hasara, walioipata hasara, kwa sababu Allah hakuipokea dini yake, kwa sababu Allah hakuipokea mila yake ambayo ilikwenda kinyume na Uislamu. Kwa hiyo Mtume akaendelea akamwambia Muadhi bin Jabal, fa inhum ata'uka lidhalik, waishakubali kwamba ni Mungu ni mmoja, waishakubali kwamba Mtume Muhammad ni mja wake na ni mtume wake, faalimuhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawat, basi wafunze, waeleweshe, waeleze kwamba Mwenyezi Mungu kawafaradhishia swala tano fil yaumi wal laila, usiku na mchana, wasimamishe swala tano usiku na mchana. Mtume akaendelea akamwambia Muadh, fa inhum ata'uka lidhalik, ikiwa kwamba watakutii kwa hayo, faalimuhum anna Allah aftarada alaihim sadaqatan tukhadhu min aghniyaihim faturaddu ila fuqaraihim. Waishakubali, wameswali, wanasimamisha swala tano usiku na mchana kama alivyopanga Mwenyezi Mungu na Mtume, basi waeleze wewe Muadh kwamba Allah amewafaradhishia sadaqa.
Amewafaradhishia sadaka ambayo itachukuliwa kutoka kwa matajiri wao na irejeshwe kwa mafakiri wao. Na Allah hapa na Mtume hapa amezungumzia sadaka kwa maana ni zakatul mali, kama tutavyokuja kuelewa katika aya baadaye. Na hapa ndipo mzunguko wangu ndugu zangu Waislamu, wallahi na hapa Waislamu matajiri, Waislamu wenye mzunguko wa biashara na mali na kadhalika, hawaitoi zakatul mali kama alivyopanga Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na hii ni hatari, na hii ni hatari kwa umma. Ikiwa kwamba zakatul mali haitotolewa, mimi na wewe tunaathirika, mpaka Uislamu unaathirika. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema itapofikia zama watu wakakataa kuitoa zakatul mal, Mwenyezi Mungu ataiziwia mvua, haitoteremka, na ikiteremka itateremka mvua ya kuangamiza. Na ndio hali hii ambayo tunayo leo ndugu zangu Waislamu, ndio hali ambayo tunayo. Mvua ikikataa kuteremka imekataa, na ikiteremka inabomoa manyumba, na ikiteremka inaharibu mimea, ikiteremka inawaua watu, madhara zaidi ya madhara, ndugu zangu Waislamu. Na sote ni shahidi na tunayaona, sote ni shahidi tunayaona. Mvua hii inateremka inakuwa ni bora kwa kuotesha majani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laiti kama isingelikuwa minyama ambao hawamkosei Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isingeliteremka kabisa. Lakini Allah anawahurumia minyama ambao hawana madhambi wala hawamkosei Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawamkosei Allah. Kwa hiyo watu wakikataa kutoa zaka tunaathirika na Uislamu unaathirika. Naam, ndugu zangu Waislamu, Waislamu wengi zaidi ya 99% hawaitoi zakatul mali. Leo Muislamu anafikia anaongea hata maneno ya ajabu, hata maneno ya ajabu, sadaka ambayo ni ya kawaida. Muislamu wallahi anaongea, nitoe za nini? Nitoe za nini? Subhanallah. Kama wewe unaongea utoe za nini, na peponi unataka nini? Wewe unaenda peponi wewe? Wewe utakwenda peponi ndugu yangu Muislamu? Utakwenda peponi kweli ndugu yangu Muislamu? Wakati wewe unashindwa kuitekeleza nguzo hii na una uwezo wa kuitekeleza nguzo hii, ndugu yangu Muislamu. Watu wasiotoa zakatul mali wana matatizo mbele ya Allah, na wataulizwa na Allah, na watahesabiwa hesabu nzito na Allah, na adhabu yao ni nzito kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii zakatul mal ambayo leo Waislamu wengi wanaichukulia kwamba ni gharama, leo Waislamu wengi wanaichukulia kwamba ni tatizo. Ndugu zangu Waislamu, mtu asiyetoa zakatul mali, mtu asiyetoa zakatul mali, adhabu yake inaanzia hapa hapa duniani na itakwenda kuishia akhera mbele ya mahkama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, Muislamu anajigamba anasema mimi katika akaunti blockade na zaidi ya milioni mia ngapi. Muislamu anajigamba, lakini Muislamu hajigambi kuonekana kwamba aitekeleza sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mali Waislamu waliopewa wameilalia, wameikumbatia, wameikumbatia. Na Mungu anaongea anasema katika Qur'ani, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum, wala wasifikirie kamwe wale ambao wanafanya ubakhili katika vile alivyowapa Allah kutoka katika fadhila zake, wakafikiria kwamba kufanya hayo ni kheri kwao, wao wakafikiria kwamba wajanja wamzidi Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ni shari kwao, Hayo sio kheri kwao, bakhili. Mtu mwingine anakuwa ni jeuri kabisa mpaka anaingia katika aya Mungu anasema yahsabu anna malahu akhlada, hufikiria kwamba mali yake itamfanya aishi milele. Wallahi, baadhi ya Waislamu wengi mpaka wanakuwa na jeuri, mpaka wanakuwa na jeuri. Mtu kwa neema nyingi mpaka hata Uislamu anabadili, hata imani anabadili, hata jina la Kiislamu analo anajaribu kulibadili. Kibri cha pesa, kibri cha mali. Mtu asiyetoa zakatul mali ana adhabu nzito kuanzia duniani mpaka akhera, mpaka akhera. Ndugu zangu Waislamu, kitu ambacho kimekuwa ni gharama leo kwa Waislamu wengi. Uislamu unadhorota, Waislamu wanadhalilika. Uislamu unadhorota na Waislamu wanadhalilika. Mani'u zaka, mani'u zaka la yusalla alaihi wala yudfanu fi maqabiri almuslimin. Yoyote yule ambaye anajua ana uwezo wa kuitoa zakatul mal, akifa wallahi haswaliwi. Adhabu yake kuanzia duniani, mani'u zaka. Na haya tuyafikishiane, na haya tufikishiane ndugu zangu Waislamu. Hatari ya mtu kuziwia kuitoa zakatul mal, wallahi ni jambo ambalo linamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni jambo Allah linamuudhi. Sasa anayeziwia zaka na uwezo wa kuitoa, akifa haswaliwi swala ya jeneza, haswaliwi swala ya jeneza. Hii ni adhabu yake duniani, wala hazikwi kwenye makaburi ya Waislamu. Ni wangapi? Ni wangapi? Naongea 99 na zaidi. Leo Waislamu hawatoi zakatul mali. Hili ni jambo ambalo linatuumiza na linauumiza Uislamu, tena kwa jeuri, tena kwa jeuri. Mtu hataki kujua, mtu hataki kujua. Hii ni adhabu ya mtu anayeziwia zakatul mali duniani. Kutoa zakatul mali ni amri ya Allah. Mwenyezi Mungu anasema, anamwambia Mtume, khudh min amwalihim, chukua kutoka katika mali yao, swadaqatan tutahiruhum wa tuzakihim biha. Sadaqa kwa maana ya zakatul mal, kama tulivyobainisha kwenye hadithi. Sadaqatan tutahiruhum, sadaqa ambayo itakufanya wewe uwatahirishe, uwatakase, uwasafishe kutokana na madhambi yao na tabia chafu ya ubakhili ambayo leo Waislamu wengi wameathirika nayo. Muislamu anafikiria kwamba akifa anaenda na mali yake, wakati wewe masha Allah unajisifu, nimeacha zaidi ya milioni 1, nimeweka, nimehifadhi katika akaunti bloke, lakini wewe unakufa Muislamu. Je, unapelekwa na mali yako? Ndugu yangu Muislamu, unazikwa na mali yako? Kitu gani unakwenda nacho? Kitu gani unakwenda nacho kaburini, ndugu yangu Muislamu? Wewe uliyejifakharisha kwa ajili ya mali yako, kwa ajili ya neema alizokupa Allah, ukasahau kwamba Allah ana haki katika mali yako, ukasahau kwamba Waislamu wana haki katika mali yako. Unakwenda na nini zaidi ya shuka, zaidi ya shuka nyeupe? Wewe ndugu yangu Muislamu, shuka ambayo haina formula, shuka ambayo haina formule, haikushonwa mfano wa bazin, haikushonwa mfano wa kanzu. Ndugu yangu Muislamu, kitu gani? Kwa nini jeuri katika haki za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini jeuri ndugu yangu Muislamu? Kwa nini jeuri? Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume ni amri, chukua, chukua. Mtume alikuwa na jeshi, analituma kwa kila mmoja mmoja wale ambao wanastahiki kuitoa zakatul mal. Ikifika muda Kwa sababu wewe unaweza ukatoka hapa ukajiuliza, sasa shekhe anazungumzia zakatul mal, sasa hiyo zakatul mal tunaitoa vipi? Ni wewe uitazame mali yako, kiwango ambacho unacho umekichimbia, kimekaa sehemu hakina kazi, hakina shughuli, umeweka tu, umelimbikiza tu. Sasa fanye hisabu, kipime kwenye gramu 85 ya dhahabu. Ukiona kwamba kiwango kile kimefikia kwenye kiasi cha gramu 85 ya dhahabu, basi elewa kwamba wewe ni wajibu kwako kuitoa zakatul mali. Ni amri kwako, ni faradhi kwako kuitoa zakatul mali. Ukiona kwamba mali yako ile umeiweka ndani au sehemu benki na kadhalika, au umeichimbia shambani au nyuma ya nyumba au kwenye ardhi, muda wa mwaka mzima umepitia, basi elewa kwamba wewe mali ile unapaswa uitolee zakatul mali. Kuna watu ambao wanamiliki mashamba, kuna watu ambao wanamiliki majumba, kuna watu ambao wanamiliki, wanafuga minyama. Yote haya Uislamu umetufunza, sio nafasi yake hapa. Mimi nakueleza kuhusikana na zakatul mal kwamba wewe Muislamu, ikiwa kwamba unastahiki kuitoa zakatul mal, itoe ndugu yangu Muislamu, itoe. Ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Mtume alikuwa anawaagiza jeshi lake. Sasa leo hakuna polisi, leo hakuna jeshi, ni wewe na Allah. Ifanye connection yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah anasema bali insanu ala nafsihi basira, kwamba mwanadamu wewe unajijua. Sasa wewe unajijua kwa kiwango hiki, kwa kipimo hiki ambacho tumekueleza wewe, basi jichunguze nafsi yako, ichunguze mali yako, uchunguze uchumi wako, utajielewa ndugu yangu Muislamu, utajielewa. Hakuna jeshi atakaye kufata, hakuna jaji atakaye kufata, ni wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumia ihsan, kwa sababu al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Wema wewe na Allah, na wema ni kumwabudu wewe Allah kama vile unavyomuona, na kama unajihisi umuoni, basi jihisi yeye Allah anakuona, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo utajichunguza wewe, kwa sababu hakuna polisi ya kukufuata wewe, hakuna serikali ya Kiislamu, hakuna jaji atakaye kufuata wewe. Tumika na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumika na Allah. Ni amri ya Mwenyezi Mungu, nguzo ya tatu ambayo leo Waislamu wengi wallahi wanaipuzia, hawataki kabisa kuisikia. Muislamu leo anaongea wallahi, anakuambia nitoe za nini? Nitoe za nini? Wallahi, kama watu wangetekeleza hii nguzo ya kutoa zakatul mal, hata misikiti isingekuwa ombaomba, hata misikiti isingekuwa ombaomba, ndugu zangu Waislamu, isingekuwa ombaomba. Kila msikiti leo utasikia ni kelele, kila msikiti utasikia ni maombi. Aina almuslimun, Waislamu wako wapi? Waislamu wako wapi? Na Mwenyezi Mungu kawapa katika neema zake, na Mwenyezi Mungu kawapa katika fadhila zake. Nyumba za Allah zinafikia kuomba, Waislamu wanaomba. Wakati Uislamu sio maskini, wakati Uislamu sio maskini, wala Waislamu sio wa maskini. Laiti anatokea mtu katika nyumba za Allah wanajigawa watu, mimi nitachukua nitalipa bili ya maji, mimi nitalipa bili ya umeme, mimi nitalipa bili ya maimamu, mimi nitalipa bili ya muadhini. Wako wapi? Wako wapi? Bali Muislamu anakumbushwa, anasema nitoe za nini? Subhanallah, nitoe za nini? Maneno ya kebei, maneno ya jeuri, ndugu zangu Waislamu, maneno ya jeuri. Wallahi tunapoteza mali katika mambo ya upuuzi, ya kununua moto, ya kununua moto. Ndugu zangu Waislamu, tazama Leo kuna mzunguko wa mpira wa miguu mondial, kombe la dunia. Kombe la dunia linasimamiwa na moja katika nchi za Kiislamu. Hili kombe la dunia linasimamiwa na moja katika nchi za Kiislamu. Unajua kuandaa tu hili kombe la dunia imepeleka zaidi ya miliari 220 za dola. Zaidi ya miliari 220 za dola. Ni Waislamu wangapi leo, Waislamu wangapi ulimwenguni ambao wanahangaika, ambao wanasumbuka kwa njaa, ambao wanasumbuka kwa maradhi, ambao wanasumbuka kwa malazi? Kuna Waislamu leo katika baadhi ya nchi, katika baadhi ya nchi mvua ni ya kwao ikiteremka, jua likiwaka ni la kwao, wanajifunika miba, wanalalia miba. Ndugu zangu Waislamu, miliari 220 kuandaa tu, acha kujenga viwanja, acha kujenga viwanja, maandalizi tu, maandalizi tu. Lakini kuna nchi nyingi za Kiislamu leo ni fakiri, ni fakiri kabisa, zilihitaji pesa kama hizo kwa ajili ya kuhudumiwa, zilihitaji pesa kama hizo kwa ajili ya kuhudumiwa. Ya light zingeligawiwa kwa baadhi ya nchi za Kiislamu fakiri. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha umuhimu wa hili jambo, ndugu zangu Waislamu, ambalo leo Waislamu wengi tunalichukulia poa tu, wala hatutaki kulijali. Muislamu anakusanya tu, Muislamu anakusanya tu, alafu mwisho inakuwaje ndugu yangu Muislamu? Mwisho inakuwaje? Pesa ngapi tunapoteza katika mambo ya upuuzi, tunashindwa kuzipeleka, kuziweka katika mambo ya kuitafuta pepo yetu ambayo ndio maisha yetu ya kesho ya mwisho. Sio jambo la kawaida ukutane kijana mtoto anakwambia, baba, nataka unipeleke madrasa, nataka unipeleke madrasa nikasome Qur'ani, nikaisome dini. Sio jambo la kawaida. Lakini mtoto anaweza akakwambia, baba, nataka dimanche unipeleke beach. Dimanche baba, nataka unipeleke beach. Wewe unachukulia kawaida tu kwamba ni starehe kwa mtoto, lakini mtoto anakukumbusha, baba, nataka nende madrasa nikaisome dini. Mtoto anaenda madrasa, mtoto anakwenda madrasa, anasoma mtoto. Mwalimu anamwagiza mtoto, kamwambie baba akupe juzu, juzu ambalo liko baina ya 600 na 1000 au 500 na 1000, katikati hapo. Kamwambie baba alete ada ya shule, kiwango ambacho hakizidi 6,000, 5,000, 6,000. Mtoto akifika nyumbani, wewe unamwambia kaa hapo, kaa hapo. Lakini la ajabu, wewe unakaa kwenye genge unajisifu, mimi mtoto wangu bana Kiingereza anaongea, baba asubuhi anaamka, baba good morning, baba comment ça va. Wallahi unajisifu, sema mtoto wangu wallahi anasoma. Unataka nini? Kesho mtoto awe waziri, kesho mtoto awe directeur general. Lakini we unasahau kwamba Mtume ametuambia anapokufa mwanadamu, sawa, katika vile ambavyo vinamsaidia mwanadamu ni kuwa ameacha mtoto mwema ambaye anabaki anamwombea dua, ambaye anabaki anamwombea dua, anakuombea dua wewe, anakuombea dua wewe ndugu yangu Muislamu.
Mtu unasikia sijui mtoto anasoma kwenye ekole française, ekole belge, ekole independant, malaki unayatoa. Uko tayari kutembea uchi, uko tayari kutembea miguu chini, lakini hauko tayari kumwandaa mwanao kwa ajili ya dini yake. Ndugu yangu Muislamu, hauko tayari, hauko tayari ndugu yangu Muislamu. Yote haya ni matokeo ya ubadhirifu katika neema alizotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, utapokuwa tayari umechukua katika mali yao sadaka kwa ajili ya kuwatakasa na kuwatahirisha, wasalli alaihim, waombee dua, inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Waombee dua. Ukishachukua mali ambayo ni haki, waombee dua, waombee dua, kwa sababu dua yako ni utukufu, ni utulivu kwao, ni utulivu kwao. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Kwa hiyo Muadhi katika hadithi Mtume alimwambia, utapokuwa tayari wameelekea, wametoa katika zakatul mal, fa iyyaka wa karaima amwalihim, tahadhari na mali yao safi. Manake usifanye ujanja katika mali yao, usifanye ujanja, usifanye hila katika mali yao. Wattaqi da'wata almadhlum, na uogope dua ya mwenye kudhulumiwa. Sikia Mtume anamwambia Muadhi, kwa sababu anamwandaa kuwa kiongozi, awe ni kiongozi mwadilifu. Ittaqi da'wata almadhlum, okopa dua ya mwenye kudhulumiwa. Fa innahu laisa bainaha wa baina Allahi hijab, kwa sababu dua mwenye kudhulumiwa hata akiwa ni kafiri haina kiziwizi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata akiwa ni kafiri. Sasa mtu mwingine anatokea anasema, acha nile bana, si mali ya kafiri tu. Hata ni kafiri akikaa chini akakuombea dua, wallahi Mwenyezi Mungu anaipokea dua yake. Usidanganyike eti kwamba unakula mali ya mtu kwa kuwa ni kafiri, unamwiba mtu kwa kuwa ni kafiri. Akikaa chini anaomba dua, anahuzunika, basi Mwenyezi Mungu ipokea dua yake. Sasa acha kula mali ya kafiri. Wangapi ambao anakula mali za wengine? Kuna watu ambao anakula vyake na vya wengine anakula, vyake anakula na vya wengine anakula. Sasa ikiwa kwamba Allah haiziwii dua ya kafiri, sasa ya Muislamu mwenzako je? Ya Muislamu mwenzako unasemaje ndugu yangu Muislamu? Allah ataiziwia? Allah ataiziwia? Allah hawezi iziwia. Allah hawezi iziwia. Kwa hiyo Muislamu asiyetoa zakatul mal, kwanza adhabu yake hapa hapa duniani, adhabu yake hapa hapa ulimwenguni. Alafu akhera Mwenyezi Mungu anasema walladhina yaknizuna dhahaba walfiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashirhum biadhabin alim. Na wale ambao wanalimbikiza dhahabu na fedha na vile vyenye thamani ya dhahabu na fedha, kwa sababu mtu anaweza akatoka hapa akasema Sheikh ametueleza kwamba Mungu amegusia dhahabu na fedha. Mimi na dola zangu hamna shida, mimi na euro zangu hamna shida. La, kwa sababu mzunguko wa uchumi ulimwenguni ni katika dhahabu na fedha, na ndio maana utakuta dhahabu ikipanda, fedha ikipanda, na pesa za kawaida uchumi unapanda, na thamani ya dhahabu ikishuka na fedha ikishuka, na uchumi wa pesa za kawaida unashuka. Kwa hiyo wanachukulia thamani ya dhahabu na fedha na vyenye kulingana na dhahabu na fedha katika thamani, ikiwa ni dola, ikiwa ni euro, ikiwa yani pesa yoyote Au thamani yoyote ambayo inalingana na dhahabu na fedha. Mungu anasema wala yunfiqunaha fi sabilillah, wala hawavitoi hivi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wale ambao wamelimbikiza dhahabu, wale ambao wamelimbikiza fedha, wale ambao wamelimbikiza aina tofauti ya pesa, hawavitoi hivi katika njia ya Mwenyezi Mungu, wamevifumbatia, wamevilalia. Mungu anasema fabashiruhum biadhabin alim, wabashirie kutokana na adhabu kali umizayo. Hapo ni akhera. Mungu anasema yauma yuhma alaiha fi nari jahannam, siku ambayo vitu hivi vitakusanywa viwekwe katika moto wa jahannama. Vitakusanywa viwekwe katika moto wa jahannam, viwe ni mfano wa pasi aidha bati. Fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum, kisha kitu kile mfano wa pasi aidha bati watakuwa wanapitishwa katika nyuso zao, wanapitishwa katika mbavu zao, wanapitishwa katika migongo yao, adhabu. Alafu malaika wanawakebei, wanawaambia hadha ma kanastum li anfusikum, haya ndio vile ambavyo mlivyolimbikiza nyinyi wenyewe katika maisha ya dunia, mkafikiri kwamba hamtokufa, hamtakutana na Mwenyezi Mungu, hamtakutana na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun, onjeni vile mlivyokuwa mnavilimbikiza. Onjeni adhabu kwa vile mlivyokuwa mnavilimbikiza. Wallahi, wanaoziwia kutoa zakatul mali hawana amani mbele ya Allah, hawatokuwa na amani mbele ya Allah, hawana fungu akhera mbele ya Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawachukia, hawapendi. Allah hawapendi kwa sababu wao ni sababu ya kuvuruga Uislamu, wao ni sababu ya kuudhalilisha Uislamu na Waislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hawapendi, Mwenyezi Mungu anawachukia. Mwenyezi Mungu anawachukia. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anafariki, Abu Bakri radhiallahu anhu aliandaa jeshi kubwa sana la kuwapiga walioritadi. Kwa sababu Mtume wakati anafariki kuna watu ambaye walikuwa naye wanafiki, wamevaa nguo ya Uislamu, wa qulubuhum qulubu dhiab, lakini nafsi zao ni nafsi za mbwa mwitu. Hawa waliishi na Mtume katika maisha kama haya. Wakati Mtume anafariki, kulikuwa mtu mmoja anaitwa Ahmadul Anasi na kulikuwa mwingine anaitwa Musailamatul Kadhab. Hawa walikuwa katika vichwa vya wanafiki, watu wabaya. Sasa wakati Mtume anakufa, wakasema kama tulikuwa tunaswali kwa sababu Mtume alikuwa, kama tulikuwa tunafunga ni kwa sababu Mtume alikuwa, kama tulikuwa tunatoa zakatul mal ni kwa sababu Mtume alikuwa, tutaimpa nani? Tutaimpa nani? Waziwazi wakaongea. Abu Bakri akaandaa jeshi kubwa sana kwa ajili ya kuwapiga vita, kwa ajili ya kuwapiga vita. Umar akamjongelea Abu Bakri akamwambia, Abu Bakri, wewe unaandaa vita kuwapiga watu ambao wanatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hapo sasa Umar akawa mpole, na kawaida ya Umar ndiye alikuwa mkali, Abu Bakri alikuwa ni mpole, lakini hali ikageuka, Abu Bakri akawa mkali, Umar akawa mpole. Umar ndo anambembeleza Abu Bakri. Abu Bakri akamwambia, wallahi na hapa kwa ajili ya Allah, laiti kama wangelininyima thamani ya kitu ambacho kinafanana na udogo wake na kamba, kamba hii ambayo haina thamani, lakini walikuwa naitoa kama zakatul mal wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, La harabtuhum alaiha, ningeliwapiga vita. Wallahi ningeliwapiga vita, ningeliwapiga vita. Sasa wewe unatimiza masharti ya kutoa zakatul mal, neema unayo, masharti yamekamilika. Nani ambaye atakukabili? Nani ambaye atakukabili wewe ndugu yangu Muislamu? Nani atakukabili zaidi ya kuwa ni wewe na Allah subhanahu wa ta'ala? Ni wewe na Allah, ni wewe na Allah. Sasa leo kama Uislamu unaanguka, Uislamu unaanguka ni kupitia Waislamu waliopewa neema na Allah, wakaziwia kutoa zakatul mal, wakaziwia kuitoa zakatul mal, nguzo ya tatu katika Uislamu, yaani kama vile haipo. Na hili ni jambo ambalo kama lingewezekana Waislamu, Qur'ani ingelikuwa ni mfano wa Biblia, Waislamu wangeliomba ili jambo lifutwe kabisa katika Qur'an, kwa sababu linawauzi Waislamu wengi. Wallahi linawaudhi Waislamu wengi, hawataki kulisikia, hawataki kulielewa, lakini Allah aishapanga, Allah aishapanga, ndugu zangu Waislamu. Na jambo hili niko nalieleza katika baadhi ya misikiti mingi tu, lakini unasikia wakati wengine watu wanajidoga, she bana, ana mazungumzo mengine zaidi tu ya kutuambia tuambia tu vitu vya hivi. Lazima niongee, lazima niongee, kwa sababu Mwenyezi Mungu atatuuliza, atatuuliza sisi ikiwa kwamba hatukuongea, na atakuulizeni nyinyi ikiwa kwamba hamkutekeleza sharti hii ya Allah, amri hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atazungumza. Na mimi nikiongea, ndugu yangu Muislamu, sikuombi kwamba zaka hiyo ya mali unipe mimi ninunue gari, unipe mimi ninunue nyumba, la la, lakini nafikisha tu ujumbe wa Allah, ujumbe wa Allah, kwa sababu Mungu anasema waqulil haqqu min rabbikum, semeni kuwa, sema kuwa haki ni kutoka kwa Mola wenu. Faman shaa falyu'min, yule anayetaka amini, afate, atekeleze. Waman shaa falyakfur, na yule anayetaka anaona hawezi ache, lakini haki ameipata, haki imemfikia, haki ameielewa. Sasa nenda kajichunguze, ndugu yangu Muislamu, nenda kajichunguze. Je, katika zakatul mal neema amenipa Allah, ninatimiza masharti? Utekeleze amri ya Mwenyezi Mungu, utekeleze matakwa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakafa billahi hasiba, wakafa billahi wakila. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ba'd. Yaqulu Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وأنا معهم بإحسانك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين والمجاهدين والمستضعفين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
An Nusra TV, elimu na maendeleo.